Pako kikapo cha sabuni ya Injili. Amena. Kama ulikiwa na sabuni yako usisaulike, usirudi nayo. Haleluya. Kama ni truasa, kama ni desa, unatupia tu mle mkikapo, tutaenda kuuza sabuni. Amena. Basi kwa ajili ya utukufu wa Mungu, mnenaji atakapokuwa akisimama, tutasimama, tutapiga shangwe na vigelegele kwa ajili ya maneno ya Mungu. Karibu.
Tunasema asante na shukurani kwa Mungu anatupenda. Amen. Na wale wote walipata muda kufika, Mungu awabariki sana. Na wale wengine wenyewe hawakufika siku ya ile siku tulikuwa hapa siku ya tatu, tunawakaribisha na ninyi na Mungu awabariki. Jina la Bwana libarikiwe. Anasimama mbele yako anaitwa Mama Raheli na Bishiko Debora, na tunashukuru Mungu kwa sababu tumekuwa pamoja tena pamoja na ninyi. Tunahitaji hiki kingetoka hapa karibu yetu, shemasi ungetusogezea kidogo. Asante. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Kuna mwimbaji anaimba ngo Mungu ashuke na afanye mapenzi yake. Jina la Bwana libarikiwe. Patia mwenzako mkono, mwambie Mungu ashuke afanye mapenzi yake. Mwambie tena Mungu ashuke akubariki leo. Amen. Juu Mungu akishuka akafanya mapenzi yako kwako, watu watakuogopa, watu watakushituka. Amen. Mungu akifanya mapenzi yake kwako, maisha yako yatabadilika. Mungu akifanya mapenzi yako kwako, aliyekuonea atajiuliza, yule nilikuwa nikimchekea. Mungu akishuka afanye mapenzi yako kwako, wewe uliisha ujulikanaji, watu wa kwake wanajua kama unakuwa na mtu akupigake hata simu, hata salamu ya juu. Lakini Mungu akishuka akafanya mapenzi yake kwako, na magonjwa, na aliyesema maneno, na aliyesema hutafika, na aliyekuwazia atakuwa anajiuliza fulani huyu. Mungu anabadilisha maisha ya mtu kwa sekunde. Mungu anabadilisha maisha ya mtu kwa dakika. Amen. Walikuwaza ungali vile, kumbe wewe ushabadilika. Wangalia na kuangalia hapa, kumbe ushakuwa hapa. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ni ile neno nilikwambia kama Mungu anafanya wema kwetu ili kugeuza maisha yetu. Mungu anafanya wema kwetu kugeuza maisha yetu, kubadilisha maisha yetu. Tunapotubu, tunapotembea vizuri na Mungu, Mungu naye anashuka. Mungu atubariki sana. Amen. Najua tulitembea na wenzetu ile siku, tukasema kichwa cha neno kinasema Mungu katika wema wake alitupatia njia ya kujitakasa. Katika wema wa Mungu alitupatia njia ya kujitakasa ili tuoche usafi wetu, uchafu wetu wa dhambi. Tulisoma Yohana, tukasoma na Waebrania 3:13, tukaanza kwanza na Waebrania 6 mstari wake wa kwanza mpaka wa 4, kwa kuonesha namna unaweza ukalinda haki yako ukichafuka. Amen. Ukichafuka ndio ulikuwa mwimbaji, ndio ulikuwa mhubiri. Unapoimba unafanya uzinzi, ukianguka haiwezekani kuwa tena safi. Utaimba, hautaimba nyimbo za kuacha uzinzi. Utaomba, hautaomba watu waache kuchawika kwa sababu ni mchawi, kwa sababu ulianguka. Mungu atuhurumie. Katika maisha yako jilinde na kujitenga na dhambi. Okay.
Jitenga na dhambi, Mungu atakuwa upande wako. Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa kabla hatujaomba kidogo, tunasoma neno la Mungu. Tuko kusema Mungu alitupatia wema, akakupa wema, akanipa wema wa kujitakasa ili mimi Mungu ili mimi nitembee pamoja na Mungu. Unapojitakasa, hata ulikuwa unadharaulika, unapotubu Mungu anakuinua. Ukitubu Mungu anakuinua, ukitubu Mungu anakuinua. Tunaangalia hiki kitabu cha, tunasoma neno la Mungu katika Matendo ya Mitume. Samahani, Wathesalonike wa kwanza 2:11.
Wathesalonike wa kwanza
2:11.
tunasoma 2:11 mjina la Bwana Yesu Kristo. Vile vile kama mjuavyo jinsi tulivyomuonya kila mmoja wenu kama baba awaonyavyo watoto wake mwenyewe, tukiwatia moyo na kushuhudia. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Tunaendelea kuonya kila mmoja tukiwatia moyo. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa sababu tumepata muda mzuri kwa kusema tuonye kondoo zako na kuwatia moyo, kwa sababu sisi ni wanadamu, hatuna vya kusema, lakini wewe Mungu una mengi unaweza kuzungumza na kanisa. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ndakutia moyo na ndakuonya. Ndakutia moyo na ndafanya nini? Nitakuonya. Tunasema asante kwanza kwa Mungu kutupa neema. Tunasema asante kwa baraza na mchungaji kutupa kibali kusimama kwenye madhabahu ya kanisa ya wapi? Ya Bethania. Amen. Tunasema kwa waimbaji, mmejitahidi mkapiga nzenze. Mungu awabariki. Unajua, njoo usikie ukuu wa Mungu, utaendelea kiroho. Utakuwa vizuri. Mungu atubariki sana. Tunapotembea vizuri katika kazi ya Mungu, na Mungu naye anatubariki. Kazi yako Mungu alikupa ni kuonye, acha ujanja. Kama uko mwimbaji, imba tu, usichange. Kama wewe ni mtumishi, fanya utumishi wa Mungu, usichange mambo mengine na Mungu. Utaona ukuu wa Mungu, utaona mkono wa Mungu. Ukitaka kabisa, umedharaulika sana. Haiko ndio umedharaulika kunishinda. Haiko ndio ulikuwa mtu wa chini kuliko mimi. Lakini mimi nilikubali ninyenyekee, niache na dhambi. Mbingu nazo zikaniona namna nimenyenyekea nikatubu, zikaniinua. Nilitubu nikiwa na miaka 8 kama vile nilishuhudia. Nikabatizwa nikiwa na miaka 12 mu maji mengi. Sikufanya ujanja maisha yangu. Acha ujanja wa maisha. Amen. Muangalie Mungu atafanya nini kwako. Acha watu waseme, lakini wahakikisha uko vizuri na Mungu. Nilikuwa nataka nikuonye na namna utatembea na Mungu wako, karama ulipata, kazi Mungu alikupa, huduma Mungu alikupa. Jina la Bwana barikiwe. Kuna watu huduma Mungu aliwapa lakini hawazithamini. Usamini kenye kiko ndani yako, lakini utajutaka siku moja. Mungu atuhurumie sana. Andika neno la Mungu, neno la kwanza. Katika roho wa upole. Katika roho ya upole. Utembee katika roho ya upole. Muonye katika roho ya upole. Utaona Mungu atafanya nini kwako. Amen. Angalia Wagalatia 6 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema je?
Wagalatia
6:1 mpaka wa 5.
Tunasoma Wagalatia 6 mstari wake wa kwanza hadi 5. Tunasoma mjina la Bwana Yesu Kristo. Ndugu zangu, mtu akigafilika katika kosa lolote, ninyi mlio wa roho mrejezeni upya mtu kama huyo kwa roho ya upole.
Mungu atusaidie. Kama mtu amekosa, usimtete. Usipeleke maraporo kwa mchungaji.
Vitu vinaharibu kanisa. Mumrejeshe kwa roho, mumtete kwa roho ya nini? Ya upole. Juu kuna watu wanakuwa na maneno marefu, hawataki wengine kuendelea. Kuna wengine wanakuwa na maneno mengi ya kuona, ukiona huyu anaendelea vizuri na huyu analeta neno kati ya huyu, ili wao utenganishe kile kiumbe. Lakini leo natuambia tunaposikia habari za mtu, amen, nenda kwake, mwambie alisema hivi na hivi, mwambililie, muonye. Amen, wamesema hiki na hiki, acha hizi tabia. Na atakwambia hapana, tabia zangu ni hizi na hizi, hapana, nilikosea, natubu. Jina la Bwana libarikiwe. Mnanielewa? Amen. Mungu jumbe niko nao. Mungu akaniambia kwambie kanisa waache kuchongeana. Aseme waache kuchongeana. Unajua kuchongeana? Nikasema nikusema aseme wanaonaka neno kidogo baada aonye mwenzake anakimbia kwa mchungaji. Aseme akifanya vile mchungaji naye hayasikie, hayaonya. Na anakutana simama na mtenga fulani. Akaniambia mwambie kanisa lisiishi hivyo. Kama mwenzake ana neno, wamwendee, wamwambie umefanya hivi. Wasikimbilie kwenye makao makuu. Wasikimbilie kwenye wakubwa, kwenye baraza. Mnanielewa? Sikia hiki kitu kitawasaidia. Hapa mimi naona niko sawa vile mjumbe wa Bwana kusaidia ili mimi niseme yaliyo ya Mungu. Twende soma baba. Soma.
Ukijiangalia nafsi yako usije ukajaribiwa wewe mwenyewe.
Ukijiangalia nafsi yako. Maanake unapoona mtu anakasirika, nenda umuone kwa roho ya upole. Tena kama utaonya mwenzako na wewe ujiangalie, wewe ndio vizuri. Wao waweze kunionya na mimi na wewe tuko wazima. Wewe kuniambia tuache acha kuchia wote tunakutana naka mjia ya kichaa. Wewe utaniambia niache wizi na mimi na wewe tunaibaka. Mungu atuhurumie. Twende baba.
Mbili yake nasema mchukuliane mizigo na kuitimiza hivyo sheria ya Kristo.
Tuchukuliane mizigo. Huyu akiwa na matatizo, Mungu atubariki. Huyu akiwa na shida, mchukue mizigo yake. Naweza kuwa na ulema, mnibebelee kwa ule ulema na kuniombea. Amen. Mnisaidie kwa ule ulema na kuniombea na kunionya kila siku, msikuchoke kuniambia uko mubaya hapa. Shetani anatafutaka watu wenye karama. Ukiona mtu mwimbaji, mchungaji, una mwimbaji, una muombaji, ndio shetani anataka kwake. Kusudi angushe kile chombo kianguke. Kusudi kikianguka ukitengo kombe. Sasa ule mtu bado anapanga kumuona na kumuonya kila saa. Akienda hivi wako naye, wewe unataka fanya nini? Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Akienda hivi, kumbuka karama ulio nayo. Nimesikia habari. Ananyenyekea. Inamsaidia kwa ule mtu. Si yeye. Shetani ndio anamtafuta. Najua mko mnanisikia. Juu kila kipaji ulicho nacho shetani anakitafutaka, anajua ndio baraka zako. Anajua ndio kwenye wewe utaishi na ndio kwenye utakulia. Leo watu wanaingia Ulaya kwa sababu vipaji vyao. Mwa mnaingia njia nyingine, lakini kwa sikia waimbaji wale wakubwa wanapanda ndege, unasikia wako Ulaya kwa sababu ya karama zao. Amen. Mtu mmoja alisikia akaniambia alifika South Africa, yeye alikuwa anampiga muziki mzuri. Akutana wengine anapigaga muziki wa ringtone. Yeye akapiga muziki anapiga kwa bure. Siku anaenda tafuta kazi, wanasema seme kuna kazi iko, akaenda kuchunga manyama, kuchunga simba kwenye mbuga ya manyama. Ule kuchunga zile simba, mwingine akamwona pale, akamwambia sema uko hapa, kuna kanisa moja ya watu wanachanga watu wa South Africa na watu wengine wa kutoka Makongo na nchi mengine. Ni kanisa inatafuta mpiga muziki. Nani alikwambia ukae hapa? Akasema hapa niko Sina vitambulisho. Nikienda nikajiingiza pale watanifunga. Akasema hapana. Akaenda akakimbilia mchungaji mmoja. Akamwambia hii kanisa yako ni kubwa, lakini ukipata kijana fulani, hii kanisa inawaka moto. Anapiga nzenzo sikie. Mungu atusaidie. Hiyo ni karama ya mtu. Wakaja wakamtafuta. Siku alikuja kumtafuta, mwenyewe alikuja kumchukua ni polisi, maana anasimamia polisi. Anakuja na gari kwenye mbuga za wanyama. Kumbe wanakuja kumchukua, yeye akaona tu polisi na sina vitambulisho. Miguu pa. Anakimbia, kumbe ni baraka. Kibila kule porini, anakaa porini, wanauliza tunakuja kutafuta fulani. Fulani? Hapana, hakuwaki hapa. Hapana, walisema iko hapa. Asema hakuwaki hapa, hakuwaki hapa. Bali niambia iko hapa, nakuja kumchukua. Asema hapana, unapoteza, haiko hapa. Kisha yule polisi akasema simtafutie kitu kingine, siko kumfunga. Namtafuta nipige gitari. Ndio akarudi akakuja mwambia, ye ulikimbia, alikuja kukutafuta, wewe upige nzenze. Hakuna kufungwa. Amen. Lakini alikuwa anaogopa kwa sababu hana aishi kwa vitambulisho. Kwenda kufika sasa, bana ule mtu anarudi tena na gari. Ule polisi kumuona kukimbia, akasema ninakuja kukuchukua, usiogope, wewe upige nzenze. Hakumuuliza hakumuuliza kitambulisho, hakumuuliza unaishi hapa kwa kitambulisho gani? Akampakiza kwenye gari, akamfikisha kanisani. Piga nzenze, piga nzenze, piga nzenze. Watu wakakuwa wanawaka wanawaka. Kidogo wengine wa polisi wenyewe wanakuja wanafanya na nilala kamzola wenyewe wanazola. Akampeleka jela. Kula akasikia akasema Mungu wangu. Huyu anampeleka yeye. Sina cha kumtetea. Nikimtetea kama wanajua niweka mtu kanisani na hana kitambulisho. Mimi na mimi kazi ikamishia. Ndio yeye akaanza mule jela akasema ndapigana basi muingize kule bara. Kiwa kimuingiza kule watameki muweka kwenye ndege wanamtupa Lubumbashi. Kumbe mimi nakuwa nafanya kitu. Maana ule polisi ndio analeta chakula. Anawaambia kama hawa wenye huyu mtu ninaishi njiani na wananipatia na chakula chao nimrudishie huyu. Kumbe yake akifika na anamwambia kaa humo humo. Bakikuzungumza usiseme. Mimi najua ninafanya huku utatoka huko nje. Juu ya karama akatoka na akakumtupa Kongo. Wenzake wakawa wanawazola tupa kule Kongo, rudia kwenu. Amen. Yeye peke kwa mdomo wake ananishuhudia, ananiambia nimeona karama ya utumishi ya uimbaji na karama yoyote inasaidia kama.
Yes.
Sasa mwanzo karama mnacheza nayo. Mtu atakiwa kucheza na karama ya hivyo. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Katika karama Mungu alitupa kitu kikubwa maisha. Karama yako ndio mko baraka zako. Lakini wewe karama yako unaichanga na uzinzi, unaichanga na utapeli. Kwa nini unatapeli? Mwai dunia mshakuwa kutapeli mwizi, hakukwake mwizi tena kwa wafungue mlango. Mtu anakuibaka na anaongea na wewe. Mtu anakuiba na anaongea na wewe. Toka mwizi wa pili. Wamwizi wako watatu. Mwizi wa kwanza anafungua mlango anaingia. Mwizi wa pili nakukopa pesa. Nitakulipa mwezi ujao. Anakuiba. Mnanielewa? Nipe kwanza pesa, kesho walisema watanitumia. Hakuna, anakuiba kwa njia hiyo. Nipe kwanza pesa, wiki moja tu nakuwa nimerudisha na hivi. Mwingine anakuiba. Mimi najua watu wa kuibana Ulaya. Si ni mwizi huyu? Nipe pesa, tutafanya nani? Kuna dili inatokea ya kupana pesa watu waende Ulaya. Msipanake pesa ya vile. Ulaya mtu anaenda kwa imani. Usiende ukaenda Ulaya kudosia mwenzako. Mungu atakumiga na atakuminya. Utakaa Ulaya lakini utakuwa Ulaya kwa shida, kwa wizi. Huku baba ushamaliza miaka 12. Mwenzako kwa mfano unamaliza miaka 10 na ngapi? Kwa mfano unamaliza miaka 12. Unaivisha Ulaya kwako. Si ndio? Mwenzako angali miaka 4.
Anakuja anapana pesa. Wewe wa miaka 12, wa miaka 4 anapana pesa. Anapenda anapanda ndege kwa ile na miaka yako. Wewe uko hapa nasubiri ndani yako Ulaya, kumbe ushakaenda.
Shaka mnapanda.
Usikie hiki kitu namna kinaumiza roho.
Ah, kabisa kabisa.
Wao wanasema Mungu naendaka Ulaya, kumbe kuna mtu ashakaenda na bashaka piga saini kama hii familia ishakaondoka. Inakuwa kwa Mungu.
Yes, niko hapo. Inakuwa kabisa.
Unaenda milima kuomba, kama wachungaji mniombee, mimi hapa kwake wananiita hata limoja, walinitaka limoja nikacha. Kumbe wakati walikuitaka limoja, mwenzako akaja na pesa kapana na bakamubarikisha akaenda na familia yake. Anaishi Ulaya akienjoy mashida zake. Huyo mtu kweli mbele za Mungu kwa vizuri.
Hapana kabisa.
Sijua mle Ulaya wanabambaka pesa.
Yes.
Ukiona kuna mshirika wa vile kanisani, muonye.
Yes.
Anatesa wenzake wengine. Acha Ulaya wa vile wa kupana pesa. Okoka. Mungu atuhurumie. Unanielewa? Na kuonya kila dhambi uache. Niko na kuonya. Sikuache kukuonya. Omba Mungu asaidie safari yako mwenyewe. Omba Mungu baraka zako zifanyikiwe. Kuna wengine utajiri wa haraka. Utakoma, utauana. Mniulize mimi niko naenda natembea mtani huu. Ndawaambie kuna kijana mmoja aliua baba yake. Anakia niambia anatubu, anatubu nyuma baba ishaka mpana. Babake alimzika South Africa. Yeye anakuwa tubu nyuma. Ananiambia ni kweli. Wananiambia nimpane, lakini baba ishakuwa mgonjwa. Omba tuone kama baba atarudia. Babake alikata roho. Achana na mambo ya kusema utapata pesa. Niko na kuonya mkila njia. Keke mdanganya na mwenzake anamwambia, kuna hivi tupate pesa ili tusiishi bila pesa. Kuna njia ya kupata pesa haraka. Una pesa kidogo unapata nyingi. Wakaenda wakafanya kitu. Kufika pale kwa ule mganga wa kienyeji akabalomba kuku. Wakati alibeba kuku, yeye anaweza alibeba kuku. Kumbe alibeba kuku ya nani? Anatoa mtoto wa jirani. Jirani yao. Ombeni sana. Kuna shida duniani. Kale katoto kwa watu wakakata. Sasa majirani wakaanza kumwambia huyu kijana ni mchawi. Kijana mwanaume alikuwa yao. Akasema mimi siko mchawi. Siku nyingine ule mtu tena anaenda kuambia, sema kwa mnataka mpate pesa nyingi. Sasa wewe unaweza ukanisaidia ulete nyingine kuku. Sasa nishakuletea kuku. Kumbe zile kuku anabebaka za kawaida, kumbe anapanaka mtu. Yeye anabebaka kuku za kawaida. Aliniambia alikuwa anaenda zinunua msoko. Msoko anazileta, anaenda sokoni analeta kuku za kawaida. Tunaongea nayo kijana. Akaenda kaleta kuku. Kuleta kuku akamwambia lete kuku ya kike. Kumbe mama yake. Mama ni muombaji. Bako ya wenzake waombaji wanamwambia hivi, mtoto wako anataka kutoa. Anataka kutoa kafara. Yeye anafika mnyumba hivi, mama naye anatoka mlimani kuomba, mama anamuuliza, kenye unataka ufanye acha. Hakuna utajiri mwenyewe utafaidika na una baba una mama. Tunajua kitu kenye unataka fanya. Mungu atuhurumie. Usiishi bila kumtafuta Mungu. Kuna watoto unaweza kama kuna kitoto kumbe mtoto ushakuwa uuaji. Unakalisha unakanywesha unikanyonyesha kumbe ni kauaji. Na hivyo vitu viko mwa hii dunia. Amen. Sasa mtoto kaanza tetemeka. Nilifanya nini? Mimi nitoe mzazi wangu, baba yangu na mama yangu. Sasa mimi pia muaminisha, akabeba kwanza ile kuku ya mbio. Kumbe mama yake anaishi maombi. Hawakuweza mama. Akamwambia nenda ulete kile kidume. Akaleta kile kijogoo. Sasa nikileta, Mungu atusaidie. Analetea sasa ule baba. Ndio akamwambia chukua uchinje hii. Hicho kwa sababu ameshindwa na mama, mama anaombaka. Unaona kwa baba mingi anaombaki. Utakufa kama hujui maombi.
Kisu akamwambia uona chinja, uangalie, uangalie mwa ile kioo, uko kioo. Sasa kuweka kisu kwa ile jogoo, anamuona baba ndio mwenyewe anaweka baba yake kisu hapa. Akatupa kisu chini. Akasema, "Si ni baba yangu ule pale." Ndio anamwambia, tunakwambia uchinje jogoo ileta, sio hiyo ileta. Sasa mimi nilikuwa nachinja jogoo, mbona mkile kioo mimi naona baba, ndio naweka baba kisu hapa. Akaanza nakimbia. Mungu atuhurumie. Ukiingia hapo, ukitoka ni shida. Utamaliza watu. Utajizuia watoto wewe mwenyewe. Achana na hivi vitu vyenyewe uko unasikia, vyenyewe unasikia leta pesa, utafanya nitakusaidia hivi. Na utapata neema kama hiyo kijana alitubu. Na angetubu kama singemgundua vizuri. Nilimgundua vizuri na ndio akatubu. Na inakuwa siri. Tena kuingia kiroho kia juu. Mimi nalala nataka niue. Nikamwambia wewe ni mchawi. Kwa nataka kufanya nini? Nikasikia na miguu inapita. Nikaamka nikakaa. Nikamwambia kuna kitu nataka kufanya. Akaanza kutetemeka. Mungu ananiambia usimsemeshe saa leo usiku. Asubuhi nikamuita. Wewe ukiniua utahubiri. Utachukua hiki kidonda ushuhudie. Hapana mama. Sasa uko nataka kufanya hivi. Nikamwambia hii masiku na unaoa huyu mtoto wa kike. Unataka umtoe kafara huyu mtu. Hapo angalia mke wake miezi kama ngapi? Unataka umtoe kafara. Uende huyo mtoto wa watu uende umtoe kafara. Akaanza kutetemeka. Nikamwambia hivi, nikamwambia binti, hujui habari za huyu kijana? Haujui kama ni Freemason? Akaniambia mimi najua, aliniongelea kama alikuwa kama hivyo vitu aishaka kutoka hapo. Nikasema alitoka hapo. Pambana, omba sana, usiachike, lakini omba huyu abadilike. Kizuri yeye akaanza lia yule kijana. Akasema niliingia mniwaza kama nilitoka. Na mwanamke akaniambia hivi, na mimi nilikuwa kanalala. Lakini naona mwanamke yuko ananiambia, nani alikwambia uingie humu mwangu? Nitakuua. Nikilala kila siku. Huyo dada mwenyewe alikuja kuolewa. Akilala na lota mwingine anakuja mwambia mwingine mwanamke, nitakuua. Nani alikwambia uingie mwangu? Mungu atuhurumie. Kama mtoto wa kike anaombaka, lakini anaombaka na mapambo. Anasuka. Kaambia achana na kusuka utakufa. Wakati kijana analia na tubu, ndio akarudia, ndio akaja akaniambia sasa, hivyo sasa mama yangu ashakuwa tabana, ashakuwa mgonjwa. Na baba yake alikufa. Niko Lubumbashi baba yake akafariki. Lakini ananiambia mweze mkaniombea hivi nisha tu baba apone. Nikamwambia hujatubu vizuri mpaka Mungu akurudilia aingie, kwa sababu ngoja unatumika na. Kuingia ni vyepesi, kutoka ni vigumu. Ndio maana nabaonya bamama na mababa na bakaka na badada, muangalie namna shetani anatafuta watu. Achana na vitu wako unaingiza ingiza. Achana na wavulana wa buibui. Wavulana wenyewe hawajui Mungu. Mtu anakuletea sema unaona haufumi, unajua utaishi hivi hivi, pesa ziko ngumu hapa bwana, fanya kwanza hivi. Mwambie ya Mungu nakuyaka pole pole. Mnanielewa? Ina naona barikiwe. Amen. Hatutaacha kuonya watu katika maisha ya kiroho. Mungu alitupa karama. Mungu alinipa karama. Na zile karama tunazozitumikishe tukitumikia Mungu wa mbinguni. Maisha ya kumtafuta Mungu kwa roho na kweli, unaanzia yako ngali kijana, na Mungu anainuka maisha yako. Maisha yangu yote mimi nimtafuta Mungu. Ingekuwa wenzetu bangetafuta Mungu, sina tafutaka Mungu kama na bangali wanaishi. Karama ya mtu shetani anaitafuta zaidi. Mungu atuhurumie. Mungu atafutaki mtu mwenye ana karama. Ukiona mtu anagonjwa gonjwa, ukiona mtu yuko mtundu mtundu, unajua mtundu? Mtundu maana yake mkaramusi mkaramusi, ashikiki, iko juu juu tu, anagusa yeye ni mubaya iko ndani. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Shetani anapenda mfanye vile asimtumikie yake Mungu. Yeye muziki, yeye analewa, yeye mwanamke, yeye ni mchawi, maana yake huyo ni chombo. Shetani na kiwai. Ndio anatongoza mtoto wa kiume anatongoza kama mwanamke tatu. Kanisa moyo wewe unatongoza huyu binti, wewe ndio tena unatongoza huyu. Utawaoa wote. Maana kiwe shetani na kucheza, uwe na kisomo. Ha? Uwe na maneno mabaya ili watu wasikuamini. Ili baba wanakusema vibaya, Je, idharaulike. Nani atakuamini tena? Utaimba nani tena atabarikiwa? Na maisha jua tabia zako. Mungu atuhurumie. Niko nakupatia siri, shetani anafanya juu ya watu, juu ya wale wenye karama. Mungu atuhurumie. Mungu anafanya juu ya wale wenye karama kusudi uzidi kudharaulika. Sasa shetani akapanga mpango juu yangu. Na alipopanga Mungu akauleta. Nikawa mwimbaji. Nikaanza imba nikiwa na miaka 14. Nikigonga nyimbo mwa miaka 14. Amen. Miaka 14. Watu wote wanashangaa. Miaka 15 nikaanza imba sana. Nikaanza na kutafutiwa nitongozewe juu ya uimbaji. Nikiimba mtu anasema nitamuoa huyo dada anaimba vizuri. Mula mkuimba, shetani akaanza kuinuka. Akaona ananitafuta ananikosa. Onaka kama binti kaolewe nyimbo za kichawi, njoo ndakaweza. Kijana tunaimba naye kwaya moja. Anasema nakupenda mimi ndakuoa. Mimi namwambia sikupendi. Uko mwai kwaya. Lakini unakuwa unatongoza fulani, kwa nini tena mimi unichumbie? Mimi nakupenda wewe. Kumbe mama yake alimwambia kachumbie kale kadada kaimbaji. Kumbe mama ni mchawi. Mtu wa kukuloga iko mbali na kukuloga karibu ni tofauti. Wakati yule kijana na anasema nakupenda nakupenda na kuoa. Wakati muda baba anasema mwanangu, huyo kijana anakuja na kutongoza tongoza mwenzako mwimbaji, mruhusu afike kwetu tutamfukuza. Mimi namwambia afike kwetu, baba naye anasema leta mali. Maneno mawili tofauti. Kubali aje kwetu tutamfukuza. Mimi namtuma kwao, wanasema leta mali. Mimi nasubiri walifukuza, kumbe walipenda. Mungu atuhurumie. Shetani anatafutaka wenye karama. Lakini tunaendelea kubaonya. Ombea karama yako. Banaleta mali, Mungu naye anasema mwanangu unaolewa na namba yenyewe iko yako. Unaona hicho kiatu unavala si chako. Unajua kuoa na kuoana kuna mtu ana kiatu kyake. Ukioa kiatu kenye kikuelewi, kitakuvunja. Amen. Kwa olewa na kiatu kenye kiko kyako utakoma. Mungu atuhurumie. Amen. Sasa maisha yangu Mungu akanisaidia. Nilikuwa na Roho Mtakatifu. Mungu atubariki sana. Achana na hiyo kama inazimika. Wewe fungula kwanza madirisha mambo yanabaki wazi. Pandisha kwanza iliyo hapo. Fanya kwanza hivi. Tukifanya hivi juu ya giza. Jina la Bwana libarikiwe. Sababu giza inapoonekana kanisa iko inaonekana iko giza giza. Kwenye mitandao tuko tunaona vitu haviko vinaonekana vizuri, ndio maana tunaona kama madirisha mwangaza tuko tunaweka. Jina la Bwana libarikiwe. Ili kanisa lionekane kwa sababu tulikuwa tunaona matala zile kubwa kubwa zimekosekana. Zingekuwa ziko hapa ingine hapa ingekuwa vizuri. Amen. Sababu tunahubiri na tunahubiri wengine nao. Niko nakufundisha juu ya kusema Mungu alikupa upendeleo, akakuchagua, akakufanya kuwa mtumishi. Sasa usipoteze karama Mungu aliyekuchagua. Usiende mbali, wewe rudia, tunafundisha, tukutume uende nje. Wewe kakaa kitu sikia mahubiri.
Yes.
Amen. Wewe sio starehe pale. Na sijui kama unastarehe vizuri. Amen. Sikia maneno ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atusaidie sana. Tunapaswa kuonyeka kwa sababu hii ni faida yako ya kesho. Shetani anakutafuta, anatafuta wenye karama. Lakini kuonyesha kuambia ukienda ukafanya fanya kukaramusi utaoa kiato, utabeba namba nyumbani yenyewe haitakuenea. Uliza wa mama na wa papa washakaoa. Kuna mtu alibeba namba yenyewe iko yake. Hawa ba mama na hawa papa waulize watakwambia. Hivi unaona wanafunga milango wanagombana kila siku usiku. Namba iko yako. Kwa sababu ulijifanya unaona mtu mkukua uko mbali, unakuwa mtundu mtundu. Unatongoza huyu unatongoza. Kumbe ile kwa unatongoza na kuna nadharau, uko naacha wako. Kafupi aka ni keusi. Aka Kapende kembamba aka akana ubili akana tai.
Amen.
Kumbe ndio mama kuna hata namba. Mungu atuhurumie.
Amen, iko kweli.
Utaleta nomero yenye utaene itakuenea. Unavala kiatu unavalia socks. Mungu atusamehe. Leo naenda kutana kwenye ndoa, ugomvi hauishi. Unaishi na mwanamke hauchekaki naye. Unaishi na mwanamke uweze kumwambia mke wangu mai, anakwambia haoni mikono. Mai. Sitaoga, hautaoga mimi ndio ningekuogesha. Unaona mwanaume anaenda chukua, kama ataenda chukua kama baseni. Unaenda mwangia maji. Unaenda nyanyua. Sabuni, ase, sabuni ulinunua. Baba na sabuni. Kana sabuni hamna nini? Masema ulileta pesa. Kuko nyumba zipo kama ununui haunui sabuni we baba. Kama mama alinunua sabuni. Baba kusema manguo ya papa mama, ya papa wako alinunua sabuni. Baba manguo zangu ipo. Nitamfulia siku atanunua sabuni. Abapo Mungu atuhurumie. Ulienda kuleta kiatu kenya kiko chafu. Wa Vodacom na Airtel mnaenda kutana na wapi? Wenda ukajiunge kutigo. Wa Vodacom wende kutigo. Ulishaweka salio unasema ndapigia Tigo kwa Tigo. Utakuwa unapiga semi hauna salio. Anakwambia hauna mainite. Na uko nazo lakini za kupiga ile ile Vodacom. Lakini siende kwa Tigo. Sasa uende sasa wewe ukaenda leta wewe wa Tigo ukaenda kwa Vodacom. Mwanamke atakuwa na kudharau. Mwanaume atakuwa na kuacha kitandani. Unaugua unalia. Unamwambia baba kichwa, kichwa wewe mwanamke wewe ndio kulialia kichwa. Kuna mwingine anamwambia nimebeba mimba, nasikia inanikataza sema juu ya mimba ndio maana unaanza simama hapo. Huyo baba na upendo. Huyo ni kiatu chako. Mungu atuhurumie. Amen. Katika maisha tuwe tunaangalia namna Mungu alitupangia. Nini alitupanga? Nini Mungu anataka? Kuwabiana, kuwa mama, tabia za baba, za mama. Watu wanaishi ndani ya bachekaki. Watu waishi hawazungumzaki. Huyu akisema unasema vibaya. Huyu anasema ningeacha basi kusema. Na anasema sio ungenyamaza, kuna jua kusema. Ndio kila siku hivyo. Lakini niko nawatakia hivi. Mnabidi kubadilika na kutengeneza. Unafuata nini nasema wawili watakuwa kitandani, mmoja atatwaliwa mwingine ataachwa. Hiyo neno ikana nayo kichwani itakusaidia. Ndio vile mimi nikwambie sasa. Si nimeshaingia namba yenyewe yangu. Nimefika mwa ile ndoa. Hakuna siku nilikaa nikafurahia nikacheka na mwanaume. Mpaka siku nimekaa mwa ile ndoa natesekana leo na kesho. Ule mchawi akasema hapa nakupata. Si ulikuwa unajidai kama unaimbaka. Leo wanaloga, kesho wanaloga, sikuwa nasinzia. Leo kesho ndoto mbaya, kesho ndoto mbaya, kesho yake ndoto mbaya. Nikitaka kwenda niimbe, mama mkwe ananiambia hakuna vya kuimba. Sasa wewe balinioa niko mwimbaji. Uliimba kwenu hapana hapa. Karama, unaona karama inapendaka kuimba imba. Nakuwa nafifia. Mwanaume na haelewi. Kwa nini uendake imba? Wewe unakaa uimbe. Wenzake wanamwambia ulimuoa ni mwimbaji, kwa nini asiimbe? Na ananiuliza kwa nini usiimbe? Na mimi sikusema nimchongee mama mkwe, inanishinda. Nikazidi njia panda, nikisema nachongea mama kwa mtoto. Mtoto ataanza kufushana na mama yake, seme wewe umeanza katalia mke wangu asiimbe. Mungu atuhurumie. Tuko katika dunia, tuko na makarama, tujifanye tulishaokoka. Tungali bakaka, tungali badada, tuimbe. Tufanye huduma kwa kweli. Tutatafuta muda tutakosa. Mimi nilianza tafuta muda nikaukosa. Kwa sababu sina nafasi.
Lakini nikapambana kidogo, nikifika njiani ndaimba kwanza. Natembea, nilikuwa naenda naimba. Nikiwa shambani mwenyewe ndaimba. Utawaza kama tuko watu wangapi? Tuko 10 mshamba. Naimba, naimba, naimba. Juu sina kwenda naimba. Nikifika ndani na nyamaza kimya. Nikitaka kidogo mama kwa anaanza sema, huyu mwanamke anaimbaka huyu. Hata mpatie mboga aje apige. Akifika njiani anaweka kwanza kitunga chini. Ataimba. Sikuwa nafanya vile. Nilikuwa naimba kama niko sokoni, niko shambani. Lakini njiani ndaenda naimba ninapo natembea. Lakini naongeza uongo juu ya uongo. Unaweka kwanza kitunga chini. Naimba wewe. Nikimaliza kuimba naweka kitunga ndio narudia. Hakuna mtu nilimjibia, uwe mtakatifu. Hakuna muda nilikaa nikaanza tetana. Hakuna muda nilikaa nikateta mambo. Sikuwa na hiyo muda. Nilikuwa na muda wa kuwaza mbingu. Waza mbinguni, acha kwanza maongo yako. Maisha ya mtu yako mikononi mwa Mungu. Baraka za mtu ziko mikononi mwa Mungu. Unajua kuna mtu anaweza kafanya mambo, anawaza na kukomoa, kumbe na kufungulia mlango wa baraka. Kuna jaribu inaweza ikaja, unaweza ni jaribu, kumbe hiyo jaribu ya kupasua ndio pipi. Tena iko jaribu ndogo, nikupe akili. Amen. Mko mnanisikia vizuri? Haikuwa jaribu ndogo, inakuwa jaribu kubwa ya kuumiza moyo. Watu wengi, siku nilizaa mtoto wa kwanza akafikisha miezi 8, mtoto akakufa. Mama kwa alisemaka hivi, aka kama mama aka kalikajigambo, huyu mke wako haja kizazi chake kingali cha chini, hakiyakuwa, hana kizazi kenye kikomali cha kubeba mimba, ndio maana anazala katoto kana kufa. Ndio neno alisemaka. Mtoto wa pili akakufa, mtoto wa tatu akakufa. Sasa yeye akawaza kama hivi kao tu kanamke hivi sasa jiloga, Mungu akaona hata anakufisha mpaka logo ndio baraka zije. Wakati wanachukua kitofu ya mtu wanaweka kwenye chakula, mimi nakula bila kujua, tumbo ikanivimba. Mume akaniambia inabidi uende kwenu. Mimi kwenda kwetu nikawaza kama hivi mbingu naikosa, ingebidi nisiende kwetu ndio niende mbinguni. Nikamwambia acha nifariki niende mbingu. Akaniambia hapana, roho yangu nasikia kama ukienda kwenu utaishi. Akanibeba kwetu. Mama akacheka, tumbo imenivimba, akawaza ameweza. Acha nikwambia naye kuchekea wewe, kumbe ndio kwenye baraka zako zinaenda kufika. Akasema hapa namweza. Hivi anakufa. Tumbo ikaendelea kunivimba. Yeye huko anacheka. Mtoto wake anasema vumilia utaishi. Na mimi nakuangalia tumbo isha kwa kule, naweza kama sitaishi. Mungu atusaidie. Jaribu zisikutenganishe na Mungu. Ule mwanaume akaniambia ukipona nitakurudisha. Ukikufa nitakuja kukuzika. Usiwaze kama nimekuacha. Tumbo ikaendelea kuvimba. Na mimi naendelea kuvimba, mwanaume anazidi kukata tamaa. Amen. Mama anazidi kumwambia, tunaona hakuna mtu ulio naye mufu. Kumbe Mungu anafanya vile baraka zangu zizidi kuonekana. Wakati tumbo inavimba sana, watu wanasema balete mganga wa kienyeji. Sikia hii itakusaidia. Nikawaza nikiingia kudawa hii ya kienyeji na mwacha Mungu. Nikamwambia baba, hapana. Kama saa zimefika za kufa acha nikufe. Mimi hapo sina habari kama nishapanwa. Lakini kile kitaniambia kama nishapanwa, yenyewe ninalotaka. Mimi nikilala niko tu na wachawi. Nikilala shimo wanashimba mbele yangu. Nikishituka watu wanaanza nikamata, yeye anakufa naenda. Na mimi nashituka. Hapana, niko sawa. Wanagusa hapa, moyo unapiga pu.
Tumbo naye inavimba. Njia ya kukojoa wanafunga. Sitapata njia, sitapata choo kubwa na choo ndogo. Na tumbo inavimba, na tumbo inavimba. Ikawa nyekundu. Ukiangalia kwenye tumbo yangu, unaweza kama inapasuka leo. Mpaka watu wanasema, Mungu leta kifo mbele tu. Huyu atapasukia huko ndani. Lakini mimi imani yangu inaniambia Mungu, nikifa na mchawi ndio ameniua. Atacheka. Lakini kumbuka mwimbaji, nilianza imba ningali mdogo. Nikumbuke Mungu, niponye hapa. Mungu atusaidie. Unasikiaga mtu nimpeleshe za watoto, nilikufisha tena na waza. Ningewazaka juu ya watoto ningekufa. Sikuwaza, nilikuwa nasema Mungu nisaidie. Na mimi nikufa nakuta watoto. Ndio ilikuwa mawazo yangu. Sikuwazaka. Mtu anasema yeye ulikufisha wale watoto, nasema sina mimi naenda tu. Sikuwazaka watoto na siwazaki mpaka leo siwazaki watoto. Mwakili yangu mimi siwazaki watoto, siwazaki mwanaume. Nawazaka Mungu. Uwe kama mimi. Hivi vitu vya dunia vitabakia. Wangesema kama wengine wako na watoto ndio wataenda mbinguni na mbinguni. Si wale tungepigana tupate watoto waende mbinguni. Lakini uwe na mtoto, usiwe na mtoto, kuzimu utaenda kama kutubu. Uwe na pesa, usiwe na pesa, kuzimu utaenda kama kutubu. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu, ukakosa pesa utaenda mbinguni. Ukikosa mtoto, ukakoa mtakatifu, mbingu unaingiaje? Unaingia paradiso yenye imeandaliwa mtu mtakatifu. Mnanielewa? Kwa napenda kukutoka vile viko mkichwa. Kwa ulalaki tena unawaza waza, unawaza maisha, unawaza nini? Unakutana kitana wawili, unaanza waza pesa. Unakuwa na mtoto, pesa za nini? Kama vile wewe baba, uwaze pesa za nini? Wewe aoe nini? Wewe ulize. Kuzala ndio nini? Hauna mtoto, amko mnafunga mwe mko, amko mnafunga uzazi mwe. Nyinyi wanaume mko mnawaambia wake zenu kunywa dawa, ukizala hatutaenda Ulaya. Si ndio? Amko mnafanya hivyo? Utazala nini? Twende. Anataka oa azale. Mimi sikuzala. Unaweza kaoa na ukazala ukakufa. Unaweza kaoa na mtoto na mwanamke akakosa mimba, akakosa mtoto. Rusha Mungu. Unajua jaribu juu ya jaribu. Unakuwa unazidia na mwenyewe kuoa yake kwa sababu hajui kama atazalaka wala atazalaka. Iko mraka atawaza ndaoa atazalaka, kumbe hatazalaka. Tangali na raha. Lakini wewe mwenyewe ushakaoa kukosa mtoto, hauna tena raha. Mungu atuhurumie. Ninakosa usingizi, siaolewa, utaolewa nini? Kuna mtu analia, kuna mwingine alalaki. Usiku anapiga, asubuhi anamnyima hata chakula ya kununua chakula, na wakimpa mwanaume anagusa mfuko anapata 2000. Hiyo 2000 ndio leta chakula. 2000 ndio kununua chakula. Baba ndio pesa sasa, funga mlango, ni ndogo hizo. Hiyo ni ndoa. Si ni ndoani tu. Si kila mtu anakutana mwanaume akupatie. Kuna watu wana hela, wana pesa. Lakini akigusa mfuko kama ziko nyingi 5,000, lakini ana pesa. Kuna mwingine yeye hana pesa, akikupa 1,000 naelewa mume wangu hana, ni tofauti. Lakini kuna mwingine ujua awe nazo asiwe nazo, elfu hivi. Awe na pesa asiwe na pesa, hakuna siku anakuambia kama chukua saki ya mkaa, chukua mkaa uweke unakonga, hakuna. Maana mnaishi kupimisha tu na iko nazo. Hakuna mnazo, lakini hakuna siku ashanyanyua kamfuko kaunga. Chukua mfuko wa unga weka, chukua mchele weka, chukua maharage weka. Hakuna. Kila siku pimisha maharage. Leta mnani miwili hapo. Kesho tena watoto wanaishi mateso. Lakini kuna mwingine baba akijiguza hivi. Akizigusa hivi utawaza kama wana pesa, kumbe hapana. Unaona masaki zinaingia zinaingia, asili fulani anasema hana pesa. Anakuwaka na. Kumbe mwenzako alibariki akafichika aibu.
Analeta mchana waingize waone. Amen. Ndio baba huyo. Hey. Jionyeshe kama unazo, kumbe hauna. Bakukome ndio na kusema. Tena analeta mchana. Wala usiku. Nimepata ka dola 500. Nimepata dola 100. Unaweza ikakusaidia. Hiyo dola 100 unakutana na mwanaume anakuchekeaka. Wewe unaenda kwenye kuko mkaa saki yote mkaa, saki ya maharagi na mchele. Ngii unatia na kunya na kuboda boda. Hii unaingiza. Watu wale wote. Nani? Ha? Huyu anatuparaganya yake na mke wake wako na pesa. Mke wangu ingiza huko ndani, unakutana na zingine na unamlipia, unalipa hapo hapo wa pikipiki. Anaenda. Anakuta mmoja huyu. Mtu anakuwa kwambia bwana, kama ikiwezekana unaweza kunikopa na mimi hata dola 300. Naambia 300 ndio ulikutana tu jita jita toka. Mie juzi hapo fulani ndio acha nishazilambua vitu, kumbe hauna. Anaangalia hali yako. Amen. Fichika aibu ya Yesu wako. Na ukifanya vile unamwambia Yesu, naona nafanya hivi baba, watu wasione kama sina kitu. Leta baba yangu, leta. Basi kudharau, wasiseme kama mbona unasema kuko na Yesu. Mungu mwenyewe kum Yesu na nakosa vitu. Angalia sasa. Mungu Baba anaona kama niko na kitu. Ndio mtu anapaswa hapana kulialia. Uko unalialia uko nazo mfuko. Mimi sina kitu. Mimi uko nazo. Utakuwa masikini. Watakunyang'anya hayo. Amen. Acha kulialia. Jionyeshe kama una vitu kumbe hauna, ili Mungu alete. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Unasikia mashairi nakupa. Ndani angalia fulani, mke wa fulani siaona sana ananiaka chakula. Nenda mimi mwenyewe, bana kwenda na watu. Nenda kama uko na pesa zako ndogo, nenda nazo. Ule wa nyingi aende kwanza. Wewe wa kidogo nenda ununue vyako vyenyewe vinastahili. Kula kidogo na raha na mume wako na watoto mnalala. Maisha ni ya nani? Hata ukianza waza leo, angalia mimi naishi, mimi mume gani huyu? Hautabadilisha kitu. Kawa kana mume kaka masikini huyo huyo. Ukiachika unafanya dhambi. Huyo masikini ndio wako. Mtazeekeshana masikini mwenu. Mpaka mkule vyote vyovyote ni wako. Mungu atuhurumie. Na kuendelea kuambia kama niko na kuonya tabia zenye uko nazo. Ule mtu mwenye aliniroga akafurahia kufa. Na mimi sifi. Niko naambia Mungu nisaidie. Baba niko hapa nikifa mchawi atacheka. Nisaidie nipone. Mungu akanisaidia. Nalala tu. Jina la Bwana libarikiwe. Nalala. Mungu naye anasimama. Naona mtu anakuja kugusa tumbo langu. Ananiambia hivi. Hii tumbo inataka pasuka. Kama itapasuka ipasuke mu Yesu, kama itapona pone mu Yesu. Na Mungu penye aliongea, akaniombea ule mtu. Kumaliza kuniombea bila kunywa dawa yoyote hii ya kienyeji ama kuona dokta yoyote. Kuamka asubuhi tumbo yenyewe inavimba. Unaona tumbo kivimba. Unaona kutapikisha. Hakuna mwenye alinitapikisha. Mimi naamka asubuhi tumbo yangu inavimba na kiamka nakutana tumbo inamwagika maji. Hakuna dawa kunitapikisha. Maji inapita kama vile walikupa dawa ya kuhara. Nakutana kwenye nalala najaa maji iko napita njia kubwa. Maji inapita ya moto moto. Manguo ziko zinalowana. Na change wanaleta zingine manguo na change wanaleta zingine manguo. Na najiuliza kunatokea nini? Maji inaenda na inamwagika, tumbo inaenda na rudi. Tumbo ikarudi nikawa vizuri. Bado akajiuliza nimepona na nini, hawakuelewa. Ukimtegemea Yesu katika huduma siku za shida Mungu atakukumbuka. Lakini kuna kutana na mtu mjanja kwa Yesu kwa shetani. Kwa Yesu kwa acha Uende na kimbingu. Kama ungali wa dunia, enda kwa dunia. Kama ungali wa Yesu, uende kwa Yesu. Wakati nilipona, watu hawakuamini. Nilikuwa natoka nje, nikitembea watu wanasema ile mzimu. Mzimu inatembea. Nilimaliza kama mwaka navimba tumbo na sitokaki ndani. Nikitembea waninyanyua waende waniikalisha. Nikikaa tena waniikalisha. Mungu atusaidie. Lakini kwa sababu nilijua kutubu dhambi, mbingu zikasimama upande wangu. Hakuna jambo kubwa kama kujua kutubu na kuacha. Ukitaka barikiwa, tubu na kuacha. Utaniambia na mwenyewe kudharau atakuheshimu. Amen. Some Mathayo hapa. Some kitabu cha Mathayo. Mathayo 12 mstari wa 20.
Mathayo 12
Mstari wa 20. Biblia inasema nini?
tunasoma mjina la Bwana Yesu Kristo. Mwanzi uliopondeka hautavunja wala utambi utokao moshi hautauzima, hata ailetapo hukumu ikashinda. Amen.
Kama kitu mwanzi yenyewe walikataka hautazimika, na mtambo waliwashaka hautazimika. Hata watu wako wanasema utazimika, hautazimika. Hata wako wanasema hii kanisa haitaendelea, haitazimika, itaendelea. Hiyo uweke mkichwa, weka mkichwa maneno. Kuna mtu anasameka sasa, huyu hataendelea, itaendelea. Huyu hatafika mbali, utafika mbali. Huyu hatatoka mkami, utatoka. Hivyo ndiko na maisha yako. Jina la Bwana barikiwe. Au watabaki hata tu hivyo, hawataendelea, kama mtaendelea. Kuna mtu anasema hawezi kuimba, hata endelea kuimba, utaimba. Simama kidete kama vile mtu anatafuta Mungu. Kutafuta Mungu ni kuacha kila kitu. Mungu atubariki sana. Kuacha kila kitu. Kuna mtu anakucheka na anafurahia uanguke, hautaanguka. Kuna mtu anafurahia usipige, usisonge mbele, utasonga mbele. Kuna mwingine hataki aone ukisimama vizuri, utasimama ukijua kutubu. Wakati tumbo ilipungua maji, wakasema naweza. Nikafurahia. Kumbe bado ingali kavimba. Kitofu nacho kikaanza vimba. Kitofu kianza vimba, akasema ndio anakufa. Mama akasema si nilisema sema. Nisema mke wako kanakufa. Mwanaume akaja akaniambia, mama hakutakiaki mwema. Ukwe kusema. Kuna wengine wapendeki waseme wa mama zao. Lakini mimi niko kwetu, yeye yuko kwao. Akaniambia hivi, mke wangu, usirudie kwangu. Mama aliniambia wewe haujapona. Na kweli kumbe alijua namna walifanya. Nikamwambia alikwambia kwa sababu gani? Mbona mimi napenda nirudi kwako? Akaniambia usirudi, mama atakuua. Unanielewa? Si kila mtu anakuwa anakubali kama mamake ni mchawi. Lakini mume wangu Mungu ambariki na Mungu amsaidie siku moja akageuke ama akampe neema ya kutubu akaingia kanisa. Kwa sababu alioa mwanamke mwingine wa pili. Sijui kama Mungu atamhukumu, sijui. Mungu ndio anajua. Akaniambia ukae kwenu. Bora uishi kuliko kurudi kwangu. Nikamwambia hapana, mimi narudi tu. Aseme kama utarudi, mimi inabidi nitoke kwetu, ndio nikuchukue kwenu tukahame. Uwe ukaze tu mwili wako. Akasema sawa. Kumbe tumbo ingali ikavimba. Tumbo wakati ilivimba ikavimba ikavimba. Nikakimbia nikaenda kwa maombi. Kwenda kuombewa, wakaniambia mtumbo yako mko kitofu cha mtu. Walikupatia nyama ya mtu. Mule mkuniombea tumbo ikapasuka, utumbo ukatoka nje. Mwanaume alikuja akauangalia akaniangalia akaniambia basi nakata kitumaini hautapona. Mtu uko nje. Na tumbo uko wazi. Nikamwambia, akaniambia basi mimi nakata tumaini. Nilionaona kama tutaishi na wewe.
Kwa matendo yako mazuri nilionaka tu Mungu hatutaishi na wewe. Nikamwambia sawa. Akaniambia ukaze tu roho, kama Mungu atakuchukua chukua mavazi meupe. Akaenda kwao. Si anakata tumaini ndakufa. Nikaendelea vile, niko nakula chakula na mwangika chini, tumtumbo unaning'inia chini, uko pale kuitokaka buko vya habukatiki, naenda na ubeba hivi na kukunjia hivi. Hivi nikitaka toka nje na kuchukua hivi. Na kuweka mkingine kikombe, mko mnaning'inia hapa na kuweka hapa hivi. Naenda naikala nje kukajua. Natoka tena narudia na bulea hivi mikono yangu. Haiko ngo hadisi niko nakwambia. Haiko ndoto, haiko niko nalota. Ndio kwambia vitu yenye live na beba hivi na ikala nao. Na maji inamwangika juu huko hivi kwenye navutia kwenye kikombe hivi. Navutia hivi na maji inakuwa inapita humu ya kutoka mtumbo. Ndakaa nao ananiingiza tena na bulea vile. Nakaa tena. Niliona Mungu mzima maisha. Hapo hata angesema nikimbie. Nikimbie.